Hizi ni baraka za leo tarehe 1 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Kwanza kabisa utambue mwezi wa 9 una maana gani. Mwezi wa 9 prophetically ni mwezi wa kuzaa, kwa sababu 9 maana yake mwanamke anabeba mimba na kujifungua. Mwezi wa 6 ni mwezi wa kupokea taarifa njema. Ziko taarifa ambayo Bikira Maria aliipokea kutoka kwa malaika Gabrieli kwamba atapata ujauzito na atazaa mtoto wa kiume. Kwa hiyo alimtamkia baraka na zile baraka zikadhihirika. Sasa mwezi wa 6 ni mwezi wa taarifa njema. Ile taarifa njema ambayo uliipokea mwezi wa 6, mwezi wa 9 prophetically ni mwezi wa kuzaa. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 9, wewe unayenifuatilia sasa na unayefuatilia maombi haya na unayefuatilia social media za Pastor Sitta Richard Majani, ninakutangazia wewe umeinuliwa na umebarikiwa. Maisha yako yakazungukwe na nuru, giza halitakukaribia kwa jina la Yesu. Waliokuwa wamekuchimbia shimo upate kudumbukia, watadumbukia wenyewe, na adui zako walioenda kukuroga na kukuwazia mabaya na kukupangia mipango mibaya, kila jambo baya ambalo adui alikupangia, na mwezi huu wa 9 na miezi mingine tunapokwenda kuukamilisha mwaka wa 2025, kila jambo ambalo mtu yoyote amekupangia na atakupangia limkute yeye kwanza apate kuexperience ubaya na ugumu, alafu ndio baadaye ije kwake. Ninatangaza katika jina la Yesu, ninakutangazia baraka kwa watoto wako. Watoto wako watakuwa vichwa, hawatakuwa mikia. Watoto wako ile learning spirit ikawe very high katika ufahamu wao. Watoto wako watapenda kusoma, watapenda kujifunza habari za Mungu, watakuwa wanyenyekevu na watapenda masomo kwa jina la Yesu. Wewe usiyekuwa na mtoto, Mungu akupe mtoto. Lakini wewe uliye na watoto na umekuwa ukimwomba Mungu mtoto wa aina fulani, wa jinsia fulani, Mungu akupe sawa sawa na haja ya moyo wako kwa jina la Yesu. Mungu aliyemjibu Hana kwa habari ya mtoto, Mungu akukumbuke na wewe kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu. Wewe unayepita pagumu na unayepita kwenye changamoto zozote, mateso, Mungu aliyeweza kumpigania Daudi mbele ya Goliati, Mungu akupiganie mbele ya changamoto ulionayo kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unauguliwa, Mungu akurejeshe furaha kwa kumwinua mgonjwa unayemuuguza akiwa mzima katika jina la Yesu kutoka kwenye kitanda. Lakini wewe ambaye unatamani upate ndoa, upate mume, single ladies wote, Mungu akupe mwanaume unayemtaka. Mungu akupe mwanaume wa ndoto yako. Mungu akupe mwanaume wa furaha yako, mchaji wa Mungu, smart na asiyekuwa na pendo lenye kupoa kwa jina la Yesu. Usimwambie Mungu nataka yoyote, Mungu atakupa mwanaume sahihi. Lakini mahali popote mwanaume wako amefichwa, ainuke kule aanze kukutafuta kwa jina la Yesu. Na kuombea ile favor iliyokuwa kwa Rebeka ikawe juu yako. Wale ambao wanafanya kazi katika nchi za kigeni, walio katika mataifa mbalimbali ugenini, ninakuombea kwa jina la Yesu, ile neema iliyokuwa juu ya Yusufu katika nchi ya ugeni ikawe juu yako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wale breadwinner wa familia ambao ndio wanaangaliwa na familia, ndugu kutoka vijijini, wale wanaotazamwa na ndugu kutoka mikoani, kutoka Tanzania yamkini, kutoka Afrika, lakini wewe uko nchi za nje, wewe ambaye ndio umekuwa mbeba hatima na msaada kwa familia, kila jambo likitokea wanakutazama wewe. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, wema na fadhili za Bwana zilizokuwa juu ya Samson zikawe kwako. Samson alikuwa mwamuzi na alikuwa mpigania uhuru wa taifa la Israeli wakati wakipambana na Wafilisti. Na mimi ninakuombea kwa jina la Yesu, Mungu akujaze maguvu kama ya Samsoni, hautakuwa mnyonge kwa sababu wewe ni breadwinner. Lakini pia Mungu akujaze hekima na akili na maarifa kama aliyokuwa nayo Gideoni, yeye ambaye pia alinyanyuka kama mwamuzi. Wema na fadhili za Bwana zikawe juu yako. Mifuko yako haitakuwa mikavu, mifuko yako itaendelea kuwa na fedha, akiba yako haitapunguka, chombo chako cha kukandia unga hakitakuwa kikavu kwa jina la Yesu. Chupa yako ya mafuta haitakuwa kavu kwa jina la Yesu. Watoto wako watakula na kushiba na kusaza. Wewe unayejenga nyumba ulikuwa unashindwa kumaliza, ninatamka utajenga nyumba na utamaliza, na utajenga nyumba na kukaa. Hautajenga nyumba yako na akae mtu mwingine. Hautapanda mzabibu ale mtu mwingine, utapanda mzabibu na kula matunda yake. Ninakubariki kwa jina la Yesu. Wewe mfanyabiashara, mwenye maduka, mwenye frame, Mungu akawalete wafanyabiashara wateja kutoka kaskazini, mashariki, Mashariki, magharibi na kusini, waje kwa ajili ya kununua bidhaa yako sawa sawa na neno la Bwana. Mungu yule yule ambaye aliyemtuma malaika aende baada ya Yesu kuzaliwa, akaenda kupeleka taarifa kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu, akapeleke taarifa kwa habari ya kanisa lako, akapeleke taarifa kwa habari ya biashara na bidhaa ulionayo. Basi Mungu wangu akuponye wewe uliye mdhaifu wa afya, mgonjwa na uliye na changamoto ya kiuchumi, kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Shalom, shalom.